Ya, kupitia siku hii ambapo tunaweza kusema kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili mpaka tarehe 11 ambao ni kilele, sisi kama DIT tunaendelea kuzunguka. Ndio unaweza kuona kwamba kuanzia asubuhi tulikuwa Bwiru na sasa hivi tuko Nganza, kwa maana kwamba tunaendelea kuhamasisha mabinti waendelee kupenda haya masomo. Haya masomo ya sayansi ambayo walipoanzisha siku hii walijikita moja kwa moja kwenye somo la sayansi, somo la uhandisi au engineering, lakini pia masomo ya teknolojia na hisabati ambayo yameonekana kwamba ni magumu. Lakini sisi kama DIT kupitia pia walimu ambao tunao wa jinsia ya kike ambao ni wengi, tumeona tukipitia hawa wakienda kwenye hizi shule ambazo ni za wasichana wakizungumza, wanaweza kaona kwamba kama huyu msichana ni mwalimu ameweza, kumbe na mimi naweza nikasoma hesabu. Kwa kama huyu msichana anaweza kawa ni engineer, kumbe na mimi naweza nikawa engineer. Kwa kupitia hii tunajua kwamba itaweza kuwasaidia. Na wito wangu sasa kwa wazazi, maana kuna wazazi wengine ambao wameweza kuwa sehemu ya kugandamiza wanafunzi hawa wa jinsia ya kike kwenda kusoma masomo ya sayansi, waache mara moja, kwa sababu nafasi ziko nyingi sana. Tukiwa na madaktari wengi wa jinsia ya kike ni rahisi pia kwenda kuwazalisha kina mama, lakini tukiwa na madaktari wengi wa jinsia ya kiume muda mwingine unaweza kukuta inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunatamani sana kupitia siku hii na kupitia maadhimisho haya, sisi kama DIT tunawashauri wazazi, lakini pia serikali iendelee kuangalia namna gani ya kwenda kuwa na midahalo au kuwa na platform ambazo za kuwapa nafasi ili siku hii iendelee kuwa na tija, kwa maana kwamba wasio wanaogopa. Kuwe kuna madawati ya kuzungumza mambo yao wanawake, ambayo nadhani katika miaka 10-20 ijayo hii siku itakuwa na tija kubwa sana. Tutakuja tuone wanasayansi wakuweza kufanya masomo ya hesabu, masomo ya sayansi yenyewe, masomo ya engineering na mengine.
Nachukua masomo ya sayansi kwa sababu napenda kuwa mfamasia. Ninapenda, ni ndoto yangu, ni moja ndoto yangu ili kuweza kuwasaidia watu kutengeneza madawa. Maana tunajua mfamasia ni mtu anayehusika na swala zima la madawa. Kwa hiyo nipo PCB katika mchepuo huo ili siku moja huko mbele na mimi nikae mfamasia ili nikaweze kuwasaidia watu katika taifa langu. Pia nina encourage hata wasichana ambao wako primary, huko primary schools, nao pia waweze kusoma masomo ya sayansi, kwa sababu masomo ya sayansi yana fursa nyingi katika maisha yetu. Anayesoma sayansi anakupa na fursa nyingi, ana uwanda mpana wa kufanya vitu mbalimbali. Kwa hiyo nina encourage wasome. Pia ninamshukuru Rais wetu Mama Samia kwa kutufanyia shule yetu imekuwa nzuri, amejenga madarasa, laboratory ni nzuri, walimu tunao. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Kabisa jambo ambalo limefanyika hapa leo ni jambo ambalo ni zuri kwa sababu watu kuja hapa ama ili shirika kuja hapa linatu influence sisi ambao tunachukua masomo ya sayansi kuendelea kuona umuhimu wake. Lakini pia kwa wale watu ambao bado ama wanafunzi wenzetu ambao bado wako huku chini hawajafikia ngazi ya juu kama hii, ningependa kuwashauri ya kwamba masomo ya sayansi ni mazuri kwa sababu yanazo fursa nyingi na fursa mbalimbali ambazo zinaweza zikatuinua kwa namna moja ama nyingine, kututoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine kimaisha, lakini pia na kimazingira pia. Kwa hivyo nipende kuwashauri ya kwamba waweze kuchukua masomo ya sayansi kwa sababu yanazo fursa nyingi na za kutosha.
Kwanza ningependa kuanza kushukuru uongozi wa DIT kwa kuweza kufika hapa shuleni kwetu kutupatia elimu hii. Hii elimu ina manufaa sana katika maisha yetu kwa sababu kwanza inahusu elimu kuhusu sayansi. Sayansi ni uwanda mkubwa sana. Inatusaidia katika masomo yetu mbalimbali, katika fursa mbalimbali. Tukiangalia kwanza watu wanaosoma kemia, hizi kemikali ambazo zinatengeneza, yule mfanyabiashara anapoenda kuzinunua katika kiwanda anatumia sana kwa mfano kutengeneza batiki. Ile batiki mtu anaenda kutumia katika kutengeneza nguo. Hiyo moja ni moja kati ya fursa. Inamsaidia hata pia yule mfanyabiashara aweze kukuza kipato chake.
Masomo ya sayansi kwa hapa shuleni almost wanafunzi ni wengi wanaosoma masomo ya sayansi na kila mwaka idadi inaongezeka. Na watoto inaonekana wanapenda sana. Na wengi hata wanapokuwa wamefika hapa wanatamani huwa kuhamia, wanatoka kombi zile za sanaa za hati kutaka kuhamia kombi za sayansi. Na sisi pia tunaangalia wale wenye ambao ni criteria zinawaruhusu, huwa tunawaruhusu, tusiwanyime ile fursa. Kwa hiyo wanasoma na idadi inaongezeka kila mwaka kulingana na mwaka unavyokuwa.
Sema binti unasema sayansi. Binti, binti. Nimefurahi sana kujumuika na nyinyi mahali hapa. Kwa majina yangu ninaitwa Rahel Justin Limo. Ni mwanafunzi wa mwaka wa pili katika kozi ya teknolojia ya maabara. Nimefurahi na nina furaha sana kusoma kozi kwa sababu pale ambapo nilipoamua kusoma imenijengea, yani imenipa ile tamaa au imenipa yale mawazo ya ku aim high.
Tunaelewana? Imenifanya niwaze kwenda juu zaidi. Katika kozi yetu ya maabara unajifunza vitu vingi. Tunauelewa na malab technician, si ndio? Ya, kuna malab technician, kuna watengenezaji wa bidhaa mbalimbali. Kwa mfano hizi bidhaa mnazoziona hapa, hizi sabuni, ukijifunza maabara pia kuna faida, unaweza ukatengeneza hizi bidhaa. Kuna hizi hand wash, kuna sanitizer, kuna mafuta pia, unaweza hata ukatengenezea familia yenu. Pia tuna kifaa hapa, kifaa cha maabara. Hii inaitwa water distiller, inafanya purification. Natumai wanaosoma science tunaijua. Kwa kipekee nipende kuwatia moyo mabinti mnaosoma science na mabinti mna wadogo zenu pia, si ndio? Ya science sio ngumu ukiamua. Amin.